Wewe unasuka shilingi ngapi?
40K.
He.
Not cheating, it's normal. It's a normal thing.
Eh?
When men cheat, they cheat with their heads, not their heart.
Damn.
Mi ndo ninavyoamini.
Twende kazi.
I'm an open book. I will understand.
Aponzwa na ukweli wake.
Not everybody likes cake though.
Mm?
Piece of cake.
Piece of cake.
Nobody.
Not everybody likes cake though.
Likes
Not everybody likes cake though. Not everybody likes cake though.
Piece of cake.
Okay?
Not everybody likes cake though.
Not everybody likes cakes though.
Sasa hiyo ndefu inabidi uongee wewe.
Mimi hapa. Have good English.
Mm.
In a relationship, does financial status define a man?
Oh, naweza sema ndio au hapana, lakini mostly kwa nchi yetu ndio nchi yetu, na hii ni sababu yenu hiyo, kwa sababu nyinyi wenyewe, mi nahisi naweza nikasema kwa Kiswahili fasaha, sijui mna pepo, I don't understand. 'Cause ni kwa nini mtu anakuwa yupo vizuri na wewe and bad enough usikuta ulimkuta wakati hayuko vizuri financially, na mkaanza vizuri, mkaanza kudate, lakini hii issue inakuja kutokea katikati. Ndio maana nasema ni like pepo, kwa sababu mwanaume akosi hela, mwanaume akosi hela, ila mwanaume anakosa ile hela ambayo wewe ndo unahitaji kwa wakati husika. Kama tunavyosema, it's like mimi nikiwa na hela wanasema I can access any girl who I want, lakini hiyo inakosa sio relationship. Hiyo kuna kitu cha ziada kipo pembeni, maanake kwa sababu na hela mtu yote mnaweza nikampata, lakini maanake nisipokuwa na hela au ambao ningewapata venye ambavyo ningekuwa na hela, maanake tunasema bahati nasibu au juhudi binafsi, kwa sababu nyinyi mnajijua nyie, kuna unaweza kumpenda mwanaume kwa ajili ya hela, unaweza kumpenda mwanaume kwa ajili ya juhudi zake mkiwa sehemu zenu hizo kidogo, unaweza kumpenda mwanaume kwa sababu ya muonekano, lakini mnasahau kwamba hata mwanaume ukimuona ana six pack amekuwa ametengenezeka, pia akatumia hela ili kuwa attractive akuvutie wewe, kwa sababu gym hamna mtu aenda bure.
Kweli.
Kwa hiyo it's true, kwa asilimia nyingi financial status ina take off.
Ina take over.
Mm.
Okay. Mimi kwa upande wangu naona it does take over. Yani being financially stable kwa mwanaume it does matter. Kwamba kuna mwingine unaweza ukawa naye in a relationship ndio hana kitu, ndo mmekuta yani mko kwenye level moja, labda yeye ndo na hustle and everything. Ile kuna stage mnaweza mkapambana nini mkapitia mkafanikiwa wote, si ndio? Alafu kuna ile nyingine unaweza ukajikuta kwenye relationship na mtu ambaye tayari financially kashafanikiwa, obvious it's beneficial. Unafanya tu yani hivi na hivi ideas kidogo za kumboost and everything hivyo. But being financial stable nahisi it does really matter.
I know, wewe unajua kaini nacheka, unanikumbusha mbali, unanikumbusha mbali.
Yeah.
Kwa sababu I remember it's like some years, not I don't know years, I don't know months, lakini I'm telling this truth, yani mi nilikutwa niko katika level fulani ya ajabu sana. Mi nilikuwa ni dancer. Mi nilikuwa ni dancer. So nilikutwa katika level ambayo siko productive. Unajua dancer ina hela eh? Kwa hiyo tupo tupo show off. Na kweli dance inakusaidia kidogo kwenye kupata makamuzi mawili matatu kwa sababu watu wanaku appreciate na kitu unachokifanya. Kwa hiyo mimi nilikutwa katika stage hiyo. Nikahamishwa kutoka kwenye dance nikapelekwa mpaka kwenye kuwa productive kufanya mambo ya digital. Sasa ukitaka kujua nilichokuwa nakwambia ni pepo. Yaani alionihamisha bado, yaani unajua mimi mwenyewe muda mwingine nashangaa. Yaani sawa kwa sababu nilikuta niko dance sina kitu. Baada ya mtu husika kunihamisha nikawa niko productive. Visenti sikosi, namshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo ukitafutwa hapa kidogo kuna vitu vimepelea. Nilikuwa siko mtu ambaye nahudumia kiasi cha sijaoa mimi. Kwa hiyo hizo kwanza nakupa hiyo lifestyle yangu binafsi. Yaani mimi I can't contribute to a girl ambaye sijaidhinisha kwa wazazi wake ni mleo utafikiri labda hela anaokota hiyo. Yes. Kwa sasa mtu amekufanya umekuwa productive na bado akakukimbia, ni pepo. Au wewe labda kama unajitetea, wewe unajiteteaje? Let's say fanya ni wewe.
Yaani haraka haraka mimi mwenyewe inategemea. Kwa sababu kuna mwingine unaweza kukuta na mwingine unamsaidia ndio, ametoka kwenye stage fulani akaenda kwenye stage fulani ya maisha. Sio kwamba ndo it's like lazima nikae naye kwamba geto hivyo tumetoka mbali sijui nini nimekufanikisha lazima nikae naye. Inaweza ikatokea vitu moja mbili tatu tukaachana, lakini sio kwamba unatakiwa labda uishi na guilt kwamba ni kanisaidia, nimetoka huku, kwa nini singeendelea kubaki naye, tungeendelea kuwa benefit hivyo.
A question. Wewe unasuka shilingi ngapi? Eh, unasuka shilingi ngapi?
Kidogo tu.
Ah, yani sema unasuka shilingi ngapi?
40K.
40. Ah, wazungu wakiwa wanaongea kuna mshtuko fulani hivi unakuwa wakishua, unasikia damn. Yaani nikikwambia hivyo unaweza kusema mimi nina hela. Kwa hiyo by the way sina, lakini ngoja nikwambie kitu. Unasuka 40,000. Mimi nanyoa shilingi ngapi unajua?
Ngapi?
Hmm?
Ngapi?
Yaani kwa kukisia labda approximate
30, 35.
30 35. Yaani hela kuweka mafuta kwenye stinga zura wiki nzima ende nikatupe kichwani. Yaani hiyo ndio tofauti yenu. Let me say the truth. Mimi nanyoa nikiwa mazingira fulani, mara nyingi nanyoa let's say 5,000, kizidi sana na 7,000, 8,000. Hiyo ni kunyoa pamoja na super black. Lakini pia nikiwa kuna baadhi ya sehemu nipo nanyoa hizo 10,000, 15,000. Yaani nakumbuka bajeti yangu kubwa ambayo nishawahi kunyoa ni shilingi 20,000. Ni kwa sababu nilikuwa naenda kwenye sherehe. Ila unachopaswa kujua, zipo saluni hapa watu wananyoa 100,000.
For sure.
Sijui unanielewa? And by the way nisiwe mnafiki, nisijipeleke sana kwenye kujikweza. Mimi nanyoa mpaka 2,000 na kinyozi wangu mmoja yuko Mbezi huyo, huwa ananyoa 2,000 kunyoa na kupaka super black na anatokaga chicha kuliko hata nikienda kunyoa sometimes 15,000. Okay, let's get into fact. Wewe una rafiki, si ndio? Marafiki wengi wanajua kusuka, si ndio?
Ndio.
Bunda ya rasta shilingi ngapi?
1200.
Hmm?
1200.
Bunda rasta 1,200. Unatumia bunda ngapi wewe kusuka?
6, 7.
Bunda 6, 7. Okay, 1,200. Tufanye bunda 10. Let's approximate, tufanye bunda 10. 1,200 mara bunda 10 ni 12,000, si ndio? Kusuka unatumia muda gani?
Inategemea.
Ah, tufanye masaa 5 au 5 ni machache.
Chache.
Machache. Tufanye 7. 7. Haya. Rafiki yako anajua kusuka, si ndio? Usichokijua kunyoa ni kazi moja ngumu sana, kwa sababu kunyoa inahitaji hivyo intellectual learning, yani ukae kabisa ujifunze hivyo. Kusuka unajifunza kwenye vitu vingi, sijui naona wamama wanasuka ukiri, wengine wanasuka mkeka, wengine ndio hivyo, ukiwa mtoto unajifunza. Unatoa 40,000 unapeleka saluni, unakaa chini masaa 7 unasuka. While una rafiki yako anajua kusuka na wewe usikuta unajua kusuka. Kwa nini hamjai kukaa siku mkafikiria mkasema rafiki yangu we, Jumamosi iwe Jumamosi yetu. Huyu anakuja na bunda zake, huyu anakuja na bunda zake. Mmeenda mnakaa mnapeana share. Huyu anaanza saa 1 mpaka saa 6 anamsuka mwenzake amemaliza. Ile inayobaki mnaenda kujipongeza. Yaani kwa nini hamjai kuaga na nani hiyo? Kwa sababu kuna tendency kitu ipo, hii kitu inaniuma mpaka kesho, lakini sijaifikiriaga kwa nini. Japo nikiongea hapa najua ipo siku mtu atakuja kunisikia atasema huyu jamaa yuko serious, lakini hii ni fact. Wewe ukitaka kusuka unanipigia simu, si ndio? Hello, hey baby, mambo poa, mzima mzima. Nataka niende nikasuke, but najua uko vizuri. Ah, mimi hapa nina kama shilingi 15,000, niongezee basi hata 25,000. Mimi kama ninayo natoa, kama sina nakwambia na mchongo na usikilizia. Si ndio? Ushawahi kuomba hela na mwanaume enda kanyoe?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu mnayo. Kwa sababu mnazo. Mnazo.
Kwa hiyo chetu chenu, ila chenu chenu, si ndio?
Sio kweli.
Ehe.
Nahisi tunatofautiana.
Wapi?
Tunatofautiana sana. Kuna wengine hatuna tendency ya kuomba. Tuna tendency ya kuomba. Kama mimi, ikitokea tu yani dharura sijui kidogo kidogo labda yani ndo kasuka. Lakini hivi na hivi, I just do my hair on my own.
Do you believe ukisuka ndo unakuwa mzuri zaidi kuliko ukikaa na nywele zako natural?
It depends. Unajua watu, it depends. It depends. Unajua kusuka ni kuongeza, ku enhance tu beauty. Mtu tu amejisikia anataka leo apendeze, abadilishe nywele zake hivi, Hivi rangi abadilisha na braids, kesho ana boba na nini nini. It's a personal feeling kwamba mtu leo kajisikia fanya hivyo akafanya, lakini kuwa na natural nako hivyo, it's a tendency kama hivyo. Ukitaka bob unafanya, ukitaka natural unabaki nazo, ukitaka braids unakuwa nazo hivyo.
Wewe niambie in deep, niambie in deep. Turudi hapa kwenye main topic afu niambie in deep. Yaani wewe unadhani kweli kabisa financial status ndio inamdefine mwanaume kwenye relationship kabisa? Unadhani hichi kitu kiko real?
Ndio.
Nipe few points, yani chache sana, hata mbili, hata mbili. Yaani niamini basi na mimi nikitoka hapa sasa hivi nisichague kazi, yani kazi yote mbele yangu ni kazi, nifanye kazi nipate hela. Bali.
For real, kuna hii statement nitaiquote tu pale mwisho inasema, "A man's loyalty is tested by when he's financially stable," kitu kama hicho, when he has it all. He has it all inamaanisha financially you're stable, kila kitu. When you have it all, umeelewa eh? Yani una kila kitu ndipo unakuwa tested. Kwa hiyo usipokuwa nacho, kuna namna unakuwa neutral, unakuwa focused katika kutafuta hela.
Ah, wanawake siku hizi mnakuwa wana sayansi sana. Yaani nyinyi mchobakisha ni yale mambo ya kuandikwa kwenye vitabu, sio Isaac Newton alifanya hivi. Ah, I say wanasayansi mnakuwa wengi sasa hivi. Kwa hiyo loyalty inatestiwa mtu akiwa na cash.
A man's loyalty is tested when he has it all. And a woman's loyalty is tested when she has nothing.
Wow, kuna kitu nimekumbuka. Da, thanks God. Juzi kuna status ilikuwa juzi kati hapa, kuna status ilikuwa ina trend ya mchezaji anaitwa Ricardo Kaka. Alikuwa na mke wake, alioa kabisa. Kaka in fact kwenye historia ya Kaka kwa ni wakishua, ni ana hela. Lakini aliingia kwenye mpira, kama unavyojua mtu sometimes talent unaikuza unaendelea. Mke wa Ricardo Kaka alikuwa hakosi kitu. Kwa jinsi ile story fupi ilivyoandikwa pale. Kwa hiyo alikuwa ni mwanaume ambaye kaka, yani hata wewe ukiamka zako usingizini ukisema tu mume wangu Lamborghini, kesho unaikuta nje labda. Yani it was kama statement fulani yani za design hiyo. Lakini yule mwanamke alimwacha kaka. Sababu ya kumwacha aliandika na quote, "Kaka was more, yani alikuwa ni zaidi ya mwanaume wa maisha yangu, alikuwa ananipa kila kitu, anaspend kwangu, yani chochote nitakachokihitaji kwa Ricardo alikuwa ananipatia. Kilichonifanya nimwache kaka, alikuwa yuko more, yani sijui nitumie lugha gani nyepesi, yani alikuwa ni mtu ambaye yuko kanyoka, yani hana kosa, hana hatia, umkuti na tatizo, yani yeye hacheat, hachelewi kurudi nyumbani, yani ukitaka kumtafutia tatizo lolote ulipati."
Perfect to be true.
Yule dada akaona, I say, nakaa na mwanaume amenyooka hivi, hana hata pinda pinda, kamwacha. Aya, kaka alikuwa na hela. Kaka lesson kwa tathmini ya ile statement kwamba kaka alikuwa yuko stable kwenye relationship yake, kwenye ndoa yake. Kaka alikuwa ana play all parts za familia yake. Kaka alikuwa anaitunza familia yake, lakini bado aliachwa. Financial status hapo inamdefine vipi man? Na inahitaji stability kwenye relationship. Kwa historia hiyo fupi nilokupa.
Hapo haraka haraka, the man had nothing, nothing wrong. Hapo
Kuona kubaliana mimi pepo lipo. Mimi nataka uniambie unakubaliana na mimi pepo lipo.
lipo.
Mimi huwa nasema hata kwenye umati wa watu, mimi huwa naambia hata dada ukweli. Kila mdada anahisi ana pepo. Ila hata kwenye wale ambao wana mapepo ya ukweli, muda wa kupanda huwa unatofautiana. Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida hata kwa dada wa chuo, dada anaanza mwaka wa kwanza ana relationship yake fresh. Mwaka wa pili fresh. Anaenda kumaliza mwaka wa tatu. Yaani kuna maswali fulani hivi yanakuja, yani it's like kama kwani Cardi B nani? Kwa nini avae vile? Kwani hizo nguo bongo hamna? Kwa nini mimi nisivae? Kwani bia ina ladha gani? Yaani kidogo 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 unashangaa una text text saa 2 unajibiwa saa 6. Na kuna wanaume kama usichokijua wapo wanajiongezaga sana, yani ukimtumia mtu text hajajibu unahisi kwamba hana vocha huyu. Unachukua hela unatuma. Wewe umetuma hela vocha, mwenzako anasema ah, huyu hapa boya huyu si ndo amenitumia hivi, ngoja tutoe mashosti zangu tuende tukatumie huko. Wewe unakaa unasubiri ujibiwe text, unaambiwa niko kwa mama mdogo. Niko, yani nyinyi mnawasingizia sana. Ah, sasa laiti wangekuwa wanajua the ambavyo mnawasingizia huko, wangekuwa wanaumia sana. Kwa hiyo mimi kwa kweli kama nisema nike percent 50 kwa 50, financial status inamdefine mwanaume naweka 30. Alafu yani 30 kwenye yes, alafu 70 kwenye no. Kwa sababu nishakutana na watu wengi sana, hata marafiki zangu wana hela lakini wanapigwa na kitu kizito. Kitu kizito. Sijui unanielewa?
Okay.
Ushawahi kupata mwanaume mwenye hela?
Umemwacha hujamwacha?
Mwacha.
Pepo. Sababu
Sababu zipo, sio kwamba imemchoka, yaani sababu zipo.
umemchoka. Eh? Zipi? Sababu hizo yani zitakuwa unique, yani hizo sababu hata ukizitafuta kwenye vitabu vya wahenga hutozipata hizo sababu, ni za kwako wewe. Sababu mimi ngoja niongee kweli. You are beautiful, una chocolate color, yani una deserve kupendwa. Lakini ukipendwa utapendeka. Sababu kama ni financial status, siku hizi moja ya kazi kubwa ambayo vijana wanafanya kama mnaijua, kuna kitu kinaitwa kubeti. Unaweza ukamtafuta mtu wako ukashangaa kujibu very short, kumbe kaeka hela ambayo alikuwa anataka akishinda mkale bata. Lakini kabeti kaliwa, wewe utalalamika kuna some stuff zako hazijatimia, lakini yeye moyoni mwake anaumia, anasema huyu angejua kama hii kitu nimeweka kwenye kitu fulani na nataka kuinvest tupate hela twende sehemu fulani. Lakini kwa sababu hujui, na usikute wengi wenu mkija mkijua unamkataza. Lakini hii inakupa siri pia, usije kumkataza mwanaume kubeti, utalia wewe. Kubeti ni ajira ambayo haina elimu. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye alianza kubeti na akacha, labda yeye mwenyewe amue. Sasa wewe umesema alikuwa na hela na umemwacha, sababu zake ni zipi? Kwa sababu financial status inamdefine mwanaume. Ulipata DJ Khalid wako huyo, eh? Bado ukamtenga. What's the reason behind? Sema, funguka.
Reason behind. Tuseme tu yani he wasn't perfect. Sio kila mtu yuko perfect.
Oh, we kaka ulipo huko.
Eh.
Eish.
Yeah.
Eh.
Hivyo alilack vitu. Ya vitu vidogo vidogo ambavyo ninavitilia maanani.
Vya siri.
Hapana. Yani tuseme alikuwa na lack communication.
La communication. Sasa kwani umesikia anafanya kazi TRA huyo mtu? Yaani mbona mnatafuta sababu ambazo hazipo? Eti I mean TRA, TCRA kwamba ni mtu ambaye muda wote anatakiwa akae Bennett na kujua.
So
Wewe hivi unajua sio mtoto?
ndio.
Wewe sio mtoto, si ndio?
Ndio.
Mimi naweza nikakaa sehemu nikajua nina girlfriend nimemwacha sehemu. Ikitokea tatizo atachukua simu atanijulisha. Ikitokea issue yoyote, na ndio maana uzuri kwenye kila relationship lazima wakosi mashemeji. Unaweza kuwa kuna shida nyingine unashindwa kuifikisha wewe ukamtumia. Bwana yeye mwambie huku tuchonge hata mchongo huku naumwa sijui nimezidiwa yeye, na muda afu mara nyingi huwa mnaumwa tukiwa tumesafiri. Yaani ukisikia tu nimeenda taka likizo fulani huku unaumwa huku, unaweza kuumwa vitu vya ajabu. Kwa hiyo yeye alikuwa unasema ana lack communication. Kwa siku mlikuwa mnawasiliana mara ngapi wakati mmeanza?
Tuseme kwa wiki, tusianze na siku.
Kwa wiki.
Kwa wiki mara mbili, mara moja. Tena ni mimi nimemtafuta.
Dada usikute moyo wako umeshonwa kumbe.
Unakuta ndio hivyo, yani ukimpigia labda simu hapokei, hakuambii kama yuko busy, hakuambii. Utasikia tu baada ya message kwamba
Au ulimtafuta mtu ambaye kakuzidi uzuri. So unajua kuna wanaume wanazidi wazuri wa dada.
hapana, alikuwa kawaida.
Kwa kawaida unamsema kwa sababu upo naye. Kipindi hicho ulikuwa unawaambia watu oya anavutia, handsome boy wako, my future husband.
Handsome boy wangu. Hamna.
Alafu siku hizi mmekuwa na tabia mkidate tu jina la kwanza kutupachika ni husband. Yaani mnaonaga mbali lakini hao maono wanapokuja kuishia. Sijui hata mna hivi hao maono yanaishia wapi? Siku hizi amsave kama zamani baby darling. Yaani siku hizi mna majina yenu, my hero. Yaani mtu ambaye unampa cheo, yaani hata babako akijua anasema huyu mwanangu pepo hayuko sawa. Lakini zile ndoto za husband ndoto zinapotea. Hivi unapokuwa unawaza kwamba ukidate, ushawahi kuanza kudate kwamba huyu anaweza kaja kuwa future husband wangu?
Ndio.
Kinachokuja kuharibika.
Vitu vidogo vidogo.
Relate statement ya hiyo financial statement inamdefine mwanaume na kwa nini hata akiwa nayo mna possibility kubwa sana ya kuweza kumwacha at any time.
Yaani
Yaani muda wote unaweza kumwacha mwanaume japo hata akiwa nayo.
personality ya mtu. Nasema personality ya mtu ndio inamdefine kila kitu kwa ninavyoona haraka haraka. Ukiachana na financial state, yaani personality ya mtu. Mtu anaweza kawa financially stable, personality yake, communication yake ndogo, yaani hivyo.
Wewe ulipata mwingine bwana, unanipanga.
Hapana. Kweli, kweli.
Akiitwa hapa sasa hivi aseme mwanze kujibizana hapo, utaongea hivyo kweli?
Ndio.
Kweli tumuite yupo.
Tumuite.
Tuite, yaani nitaongea naye kweli, nitamwambia ukweli.
Wewe kitu gani ushawahi kununuliwa kutokana na hizo financial status za wanaume? Ni kipi ushawahi kununuliwa ukawa una appreciate mpaka kesho labda unacho ukasema yes, kudate na mwanaume ambaye yuko financial vizuri, yani hichi kitu hichi nimebenefit. Ni nini ushawahi kununuliwa?
Kwanza yani mimi sikuwahi kuonaga hivyo vitu kwamba vinatilia maanani sana.
Pia
Mi nilikuwa napendaga sana nikiwa naye quality time. Yaani tuwe wote tuende tukazurure mahali, tukale, have fun. Yani ndio vitu nilivyokuwa napenda.
umeniwahi, wewe unapenda kula wewe.
Ndio hivyo, yani tukiwa tukifanya vitu hivyo, yani mimi ndo nafurahi. Sijui zawadi zawadi nyingine ndogo ndogo ya
Ulikuwa ulilili vitu ukiona barabarani vile vya pale kwa pale?
hapa.
Au kuwa na tabia ukiona kitu kwenye TV, kwenye nini huko una nakitaka kama kile ilichovaa mtu fulani.
Baby nakitaka kile. Eh, hapana. Ah, sijai kuwaga na hiyo.
Ushawahi kupata mwanaume ambaye naye ni financial yuko vizuri kupitia mtandao? Au by the way ushawahi kupata a date kupitia mtandao, labda kuna mtu alitokea Instagram huko akakuona, akafall, mkafall wote in love, mkajikuta wow.
Hapana. No. Sijawahi kukutana. Yaani ni zile tu flirtatious za hapa na pale zinaishia
Mwanaume wako mwenye hela ulimpatia wapi?
kwenye event.
Wewe umealikwa kwenye event kwenda kushiriki nani ya watu, umeenda kuta
Kwenye What role do you think a lady should play in a relationship?
Role. Role, R O L E, roll. Chapati. Mi napenda kula. Kwa hiyo anajua kupika. Au wewe ulielewaje?
Chapati ya kula.
Vijana wa 2000 nyie mna matatizo sana. Matatizo hiyo. Mi napenda kula. Kwa hiyo moja ya chakula ambacho nakipenda mimi ni chapati. Mimi mpaka nyumbani ninapoishi unajua mimi napenda chapati.
Kwa role ya kwanza anajua kupika chapati.
Kupika na sio kupika chapati. Alisa hizo nisiwe muongo, haya maisha bwana. Chapati hiyo hiyo ambayo umeelewa chapati. Kile kitu ambacho kinakuwa ni kama historical site kwetu au ni kama museum, lazima watalii waje waone nini kipo ndani ya museum hiyo. Wanatumia mafumbo, lakini I think like
I understand.
who is passing through my interview?
For sure. Yeah. Okay.
Yes, kile ni kitu ambacho mtu akikukimbia na kama ulikuwa una mpa chapati vizuri akapimwe. Hiyo role ya kwanza ambayo imekuja akilini chap chap. Lakini role ya pili, confidentiality na responsibility. Act kama mtu ambaye yupo ndani ya situation fulani. Relationship unajua ni situation. Kwa nini nasema situation? Inaweza haribika muda wowote. Kwa hiyo act kama ambavyo nilikupa mfano hapo awali, I was a dancer, nikaja nikahamishwa na mtu kutoka dancer kuwa mtu wa digital marketing, mpaka leo hii niko hapa. Kwa hiyo ni role yake ambayo sikuwahi kuipata kwa before. Wengine wote walikuwa wananikuta na dansi yangu, wananiacha na udansi wangu. Kwa hiyo lakini pia role nyingine, na msemo nishai kuona unasema hata sisi tunapenda zawadi, ni basi tu. Nyinyi mnapenda zawadi? Na mnapenda sana, malizia tunapenda sana.
Tunapenda sana zawadi.
Napenda zawadi. Japo mkiletewa hamuongei, alafu mwisho wa siku ukikaa nyuma ya background una ile zawadi yenyewe. Hivi inakuwaje ile?
Na zawadi yenyewe. Hiyo mimi nahisi mara nyingi inatokea pale ambako umeexpect zawadi kitu fulani, alafu ikawa zawadi opposite.
Unafanya kazi na mimi.
So, yani ili usimvunje mtu moyo, yani ile kwamba nimeipokea alafu what is this, nini nini, unaona tu baadaye ndo utasema zawadi yenyewe.
Okay.
Lakini mimi naona kwa perspective nyingi ambazo wanakuwaga ni disappointed kwamba ame expect fulani kaitwa kitu kingine, ila haonyeshi kwamba yuko offended. Basi tu kina pass.
That's my boundary pia. Mimi napenda zawadi. In fact ndio nishawahi kupewa zawadi nyingine ninazo mpaka leo. Napenda zawadi. Hiyo ni role ambayo pia ni mojawapo nzuri. Japo nyie kwenu nyie mmeona kama nyie kwenu ina 90% afu kwetu ina 10%, kitu ambacho hakipo. Ila role nyingine nisaidie basi. Role ambayo nadhani tunapenda. Nisaidie. Mimi ni mwanaume ndio nataka nijue role ambazo tunapenda kutoka kwenu. Wewe unadhani ni role gani ambayo nyinyi mkifanya sisi watu tunakuwa tunavutiwa au tuna expect?
Yes, na expect. Kwanza ambayo najua kabisa ni sio kwamba natakiwa niifanye, yani ni kitu ambacho personally napenda. Respect and trust. Yani tukishaanza labda relationship yetu, mimi trust naikupa 100%, yani kama it's 100% naikupa for real,
Mungu kasema binadamu hatujakamilika.
ndio naikupa 100% ili uanze kuipunguza mwenyewe.
Kumbe tunapunguzaga sisi.
Unaipunguza wewe mwenyewe.
Damn.
Kuikupa 100 naikupa, lakini utaanza kuipunguza mwenyewe. Alafu mpaka siku nakuja tu, "Hey babe," out of the blue, naambia, "Babe, if do you trust me from a scale of 1 to 10, how much?" Nakwambia labda 3.
Hayo mambo ya Tigo rusha hayo wanakuambia huduma zetu unazionaje 1 mpaka 10. Kwa wenye
Nakwambia solid 5 reasons nitakutemea wewe. Nakwambia mara kwanza kwanza nilikupa 100. Lakini umeanza hivi moja mbili tatu ikapungua ikapungua, lakini in a form of respect, mtu namheshimu. Huwezi jua atakufikisha wapi, mtakutana wapi, mpo kwenye relationship hapo kwenye relationship. Unamwacha kuna respect yake. Kwa hivyo yani respect na respect.
Role ya respect kweli, hata mwenyewe nikipewa hiyo role nafurahi. Japo nawasikia wengi huwa mnasema nyuma ya pazia kwamba hiyo role huwa mnaongea hivi, amekuoa sijui amenioa mpaka nimpe hiyo respect yote. Wakati unajisahau muda huo unasema amenioa, amenioa, una miaka 27 hapo, huna hata mtoto na hujaolewa na unaongea hivyo. Kwa sababu mpaka leo hii sisi wengine tuna umri huu, na ukiuliza unaweza kukuta mtu ana umri huu afu kama muuliza akwambia I'm the last born. Una guess mzazi alianza kupata mtoto akiwa na miaka mingapi? Lakini sasa hivi mtu ana miaka 30 ana mtoto. Alafu bado anakuja na ni mheshimu amenioa. Utaolewa lini? Sasa kwa mfano una 30, haujaheshimu huko nyuma na bado hujaolewa na bado maisha yako vice versa. Hiyo siku utakuwa kuja kuamua kuheshimu kuolewa. Kwa hiyo una 40 years. Mtoto wako wa kwanza amemaliza form 4, una miaka 60, sio? Miaka 54. Which is which?
Respect ya mtu mpe. Yani if what I believe, respect nakupa. Kama ilivyo. Yani I should respect people. Ni ya kwanza.
Kwenye role ambazo nimekutajia mimi unadhani ipi bomba? Hiyo role ukiapply hata wewe. Jua hii huyu jamaa akiondoka huyu psychology iko sawa.
Kupika.
He.
Kupika.
Kwa hiyo why kupika?
Kupika. Kupika kwa sababu I believe kwamba yani in this modern world, hizi 20th century hizi za kwetu, wanawake wengi hawajui kupika.
Wajulia wapi?
Hawajui, yani 24/7 anataka tu awe neat, living a soft life, hivyo awe na tips huko mpaka kule, lakini wengi hawajui kupika.
Naomba nikupe ratiba ya rafiki yangu mmoja hivi. Asubuhi akiamka kama anaenda Kariakoo kama sikosei. Kutoka Kariakoo mchana mchana hivi, Kariakoo tu anasema enda kukaa dukani kwa anti yake. Kutoka huko mchana mchana akirudi Kariakoo anakuwa kashapata chochote kitu. Anatoka anaenda let's say Mlimani City. Mlimani City anakula pale KFC pale, siku hizi kidogo KFC chakula chake price yake sasa hivi imekuwa kama low. Kwa hiyo sasa hivi 10,000 sio hela. Kwa pale wanauza chakula kama 12,000 sio elfu ngapi, anakula mchana. Ratiba yake kuanzia saa 9, saa 10 au saa 11 anajiandaa, anatafuta kiwanja, kwa mfano ni weekend. Akifika kiwanja kitu atakachonunua yeye labda kama ni mnywaji ni ile bia ya kwanza. Anakuja kutoka hapo saa 8 saa 9 anarudi kwake analala. Asubuhi anaamkia wapi? Kariakoo. Huwa anajifunza kupika wapi? Sasa hivi mna siri sana nyie. Mtu unaweza kumuona hivi yuko very decent, ila anayoyafanya ukija kujua inaumiza. Lakini ukikutana na watu kama sisi ambao body exercise ndio kipaumbele chetu kwa sasa. Sio lazima unione nina mkono huo utafikiri Jason Statham, lakini tunatumia muda mwingi sana kufanya mazoezi. Mazoezi yana refresh sana akili. Kwa maana hiyo role ya kupika mimi naipa kipaumbele kwa sababu gani? Popote pale uhai ndo kila kitu. Ukiachana na uhai ndo kila kitu, wanaume kama baba anatafuta hela kwa jasho, anatamani naye apate kitu kizuri at the end of the time. Sasa wewe kama hujui kupika na tupo kwenye relationship, maana yake unanilazimu Kila mara tunakutana kutana lazima tununue vyakula, chips kuku, sijui nini.
And is expensive.
Chips kuku shilingi ngapi?
Tano
5,000. 5,000 mkitaka kupika mnapika nini?
Vyakula vingi.
So umeona. Kwa hiyo ni lakini kuna mtu atakwambia, "Hii eti 5,000 anaona ni hela kubwa." Wale wanaodharau hela wote wachunguze vizuri kwenye maisha yao. Kuna stage wamefikia imegonga kwa sababu ya kudharau. But though hiyo ni role ambayo nimeisema, we kama kwako unaona ni haina mashiko, it's fine.
Role nyingine chapati, kupika chapati, respect na nini nyingine
Responsibility, namna ambavyo unatoka umswitch mwanaume wako, kama ukimuona kuna sehemu anahitajika kuwepo ni sahihi, sababu labda unamuona yupo, labda ni mtu ambaye anasema anapenda labda kuimba, lakini kuna siku ukikaa naye, ukikaa na marafiki zake, unasikia ulikuwa footballer, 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 kuona kabisa huyu future ya mpira alikuwa nayo, lakini hata sasa hivi anafanya mpira lakini kwa asilimia chache, ila anaimba sana.
responsibility.
Kwa hiyo una force umhamishe umrudishe kwenye mpira. Unashangaa unaweza kumrudisha kwenye mpira na akawa productive. Hiyo ni responsibility ambayo ni ya kwenu. Hiyo huo muda wazazi hawana. Wazazi walishamtrain awe mtu mtoto bora akue. Hizo ni responsibility za mtu kumbadilisha mtu ni nyie hapo. Sasa mwanamke pia asipokuwa responsible, maana yake yuko tayari mtu wake kwa vyote.
Kwa mfano unakuta huko kwenye relationship ambao mtu tayari kashafikia point of success, alafu sasa hapo unakuta unataka kumtune vipi au awe productive zaidi, alafu unakuta
Influence. Wewe muinfluence apate hela zaidi.
unakuwa unamuinfluence apate hela zaidi. Lakini unajua kuna relationship nyingine na nahisi sijui labda ambazo unakuta yani you don't know that much about mambo yake, ulitoka naye mbali kihivyo, ila kuna point umemkuta naye hapo unakuwa una influence vipi? Yani stage, kuna stage umemkuta naye hivyo, financially iko vizuri, kuna mambo yake anafanya yako vizuri, how hapo unaweza ukamuinfluence?
Du, pagumu hapo. Kuna vitu vingine vinatokea automatically au vipangi. Kikubwa tu mimi nina msemo ambao napenda kutumia, nasema think before you do. Kwa Kiswahili wanasema fikiri kabla ya kutenda. There is this statement nishai kuisikia sehemu, wanasema to get something you never had you have to do something you never did. Kupata kitu ambacho hujawahi kukipata unatakiwa ufanye jambo ambalo hujawahi kulifanya. Kwa hiyo sometimes unatakiwa ujaribu ili upate kile ambacho unakiexpect. Wazungu unajua wako straight sana na ndio maana wanafanikiwa kwa sababu wanajaribu. Sikia mtu juzi sijui aenda kuangalia mwezi, kwa nini mwezi sijui unakuwa na kupatwa kwa mwezi sijui kupatwa kwa jua. Sisi tukisikia hivyo tunawahi kujificha ili mradi huo mwezi usije ukatuangukia labda. So hiyo ndio difference yetu. Kwa hiyo muda mwingine unatakiwa mtu uwe unathubutu kujua what's more.
Okay. I dare you to say that cheating is normalized and explain how it should be understandable.
Jamani. Cheating is normalized. Na natakiwa yani nikwambie kwamba ni jinsi gani natakiwa nielewe. Ai, nielewe cheating. Inategemeana lakini bwana. Sasa kama sina hela umeenda kucheat kwa mtu ana hela afu unaleta tunakula wote. Sasa nini cha kusema hapo?
Kwa hiyo unakubali cheating?
Is normalized.
Eh.
Sasa inategemeana na scenarios. Kwa sababu okay, mimi na wewe umetoka umeenda kucheat. Muda huo unacheat najua sijui.
Tuseme hujui.
Sijui.
Sababu cheating nice.
Kwa maana hiyo, so kwa maana hiyo unataka mimi nikubaliane na hilo swala kwamba cheating is normalized.
Part inakuwaga a secret.
Yaani ni normal.
It's a normal thing.
Kwa hiyo nataka nielewe. Uzungu mwingi hapo. Cheating is normalized and how should be understandable. Kweli kwa fact hizo mbili tatu, fact ya kwanza kama sina hela itabidi tumkubali kwa sababu ni mfano ambao iko hai, watu wanayo.
Fact ya pili, nye mna kwa hapo baadhi yenu mnacheat kwa sababu ya excessive way of being chapatized. Sio, unanielewa? Eh, tuko kwenye chapati. Excessive way of being chapatized. Kwa hiyo kuna mtu anacheat kwa sababu ya hivyo, kuwa chapatized as well as possible. Yes, binadamu tumeumbwa tofauti. Kuna watu hiyo rate ya kukuchapatize hawajaumbwa nayo, and people can't use catalyst doing that, kwa sababu kuna watu wengine afya zao zenye tayari ni mgogoro. Kwa hiyo kitaka ajifanye awe perfect, sikute iko perfect kwenye hela, lakini huko iko vizuri. Kwa hiyo inamaanisha una cheat, unaenda kutafuta gwiji mmoja hivi ambaye ataleta mambo sawa kwa upande huu, alafu kirudi huku ndo hivyo. Lakini pia kwa fact kama wewe wakati unaenda kucheat unakuwa na akili gani? Una akili kwamba kuna mtu umemwacha, he is the one better kuliko kunapoenda kunaenda ni kwa muda, au ndo unakuta unaanza kucheat afu mwisho wa siku unashangaa huyu ndo unamtoka kabisa, ndo umezama huku upande mwingine. Ndio iko hapo tatizo nalo lipo. Kwa kusema cheating is normalized ina depend na situation kwa kweli. Na sikwambie mtu, hicho kitu kinaumiza. Kinaumiza sana. Kinaumiza kwa sababu gani? Ishawahi kukutokea?
Of course.
Wewe ilikuumizaje?
Yani ile level ya kuumiza ilikuwa inatofautiana. Maana mi as mimi naona cheating it's normal, it's a normal thing and it should be understandable.
Eh?
It's true. Kwa sababu in a level of cheating, mi naamini kwamba when men cheat, they cheat with their heads, not their heart. Wana cheat kwa tamaa.
Tamaa.
Umeelewa? Eh, kwa sababu men wameumbiwa kuwa na tamaa, kwa they don't cheat with their heart, they cheat with their heads.
Embu
Yani kwamba ile tamaa ikishaisha basi they go back to where their soul, their body, soul.
utafungwa wewe.
Mi ndo ninavyoamini. Lakini cheating in perspectives of girls ni tofauti.
Twende kazi.
Girl akicheat, yani a good percentage, yani asilimia kubwa inazama kwamba anacheat na kichwa na moyo na akili na kila kitu, yani akihama amehama, feelings zikitoka kwa huyu zinaenda kwa huyu basi.
Pe pe malizia pe pe sio pele pe
Eh, ndo hivyo. Ele. Nini? Pepo.
pe.
Pepo. Lakini yani cheating, sijui niekeje. Cheating tuseme tena kwa perspective nyingine, kama ambavyo we are in search, kwamba mtu unakuta anasemaga they are searching for their perfect fit and everything. Japo I don't believe in perfect fit, I believe in kutengenezana, tuelewane, we move on. Ndio hivyo. Lakini just as men are in shopping of women, we should also be free to be shopping of male. Kwamba you shouldn't have a problem me having kwamba watu wawili, watatu, na ukawa na wako wawili watatu, lakini yani be open to the perspective kwamba mnaambiana kwamba you're in search, tuna malengo moja mbili tatu, sitaki moja mbili tatu, hivyo mnakuwa mna malengo kabisa. Kama mna malengo, at the end of the day wataanza kudrop wale ambao unnecessary ones watatoka.
Mimi nikikwambia sijai kuweka wawili kwa wakati mmoja, unaamini?
Wapo.
Mimi mfano hai, mimi hapa mfano hai.
Mfano.
Sijai weka watu wawili kwa wakati mmoja. Kichwa chenyewe kina mambo mengi. Hiki kichwa kiko full of some stuff. Unapoweka wawili manake unagawanya. Huku kama ni time spending, huku ni wealth spending. Hivyo vitu ukiweza kuvigawanya ndo atakuwa sawa. Lakini ukiweka huku wealth na huku wealth lazima utayumba, kwa sababu huyu mmoja lazima utakuwa unampa sana, huyu mwingine unamnyima sana. Kwa hiyo normalization bado mimi hamna pepo hilo. Kwa nini? Unajua kwa nini nyinyi mna uvumilivu? Yaani nyinyi mna uvumilivu mkubwa, alafu mna uvumilivu mdogo kupitiliza.
Sijaelewa.
Yaani uvumilivu wenu mkubwa ni kwamba unaweza ukaamua una stay stick na huyu jamaa. Ukasema wewe hapa nimefika. Du, utakavyo move. Hujai kusikia kauli wanasema A lady is the only person ambaye anaweza kakaa consistent kwa miaka 3 real na akawa fake ndani ya masaa 2 au hata ndani ya dakika 5. Yaani anaweza kaa real miaka hata 3, lakini within 10 to 15 second anaweza akawa fake na ndo akawa fake forever to you. Na usiamini. I wish like ingetoka hata statement ingesema wanawake wote ni waigizaji. Kama yeye nikiamini. Kikubwa ni character. Wewe una believe kwa cheating is normal, is normal.
I believe cheating is normal.
Du.
Mimi kwa mfano, yani boyfriend wangu akicheat ni sawa.
Au unaendelea naye?
Naendelea naye.
Oh, mimi nipate kama wewe.
Naendelea naye.
Japo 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 japo. Hamna hizi dua nyingine hizi, tumuombe Mungu tu atu.
For sure, kwa sababu mi, as I told you, mimi ninavyoamini, men cheat with their heads.
Ila nyie
Eh, yani sisi girl akicheat anacheat na moyo na akili.
wenzako watakupiga wakikusikia unatoa siri zao.
Anaenda. Ni kweli. It's not a girl code anymore. Ni kitu ambacho kinajulikana. Girl akicheat amecheat.
Sasa kwa nini ulivyoniuliza unataka mimi nielewe, nikuelewe yani kilazima?
Niwaelewe na nyie mnaelewaje kwamba is cheating normalized to you na mnaielewaje?
Mi kwa kweli unajua nashindwa kujielezea kwa sababu gani? Mimi sijai kupitia sana kwenye hiyo experience hiyo issue. Lakini mi circulation yangu kubwa ya wanangu wanaonizunguka adu ambaye ninawajua na wachache nahisi wanne.
For sure.
Na wananisema sana. Utasikia wewe mmoja sio mpango. Sasa mimi mmoja sawa sio mpango. Yaani ikifikia tu sometimes hata hiyo hela ya vocha ya kushare na huyo mtu nakosa. Sasa wake wao wawili, watatu, ukizingatia saluni zetu. Mimi napenda sana kuongelea nywele kwa sababu ni kitu ambacho mnakifanya mimi inaniuma sana. Yaani hela ambazo mna consume kwenye nywele. Ai, siku hizi nasikia kuna mawigi ya 200,000. Du! Tutajenga kweli kwa namna hii?
Sana malengo na nyie.
So mimi kunormalize cheating bado nahisi bado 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 bado. Wewe kama umenormalize ni vizuri kwa sababu uko kwenye upande wao. Tena nashukuru Mungu umekuwa mkweli, hata pia umenifungua akili.
For real, kwa sababu ukikaa ukiwaza, ukisha normalize kwamba boy wangu labda ana cheat, kuwa free, niambie kuliko kuja kufigure out mwenyewe.
Kufigure out ni kuchukua simu yangu bila ruhusa.
Sasa si bora tu uniambie kwamba babe kuna moja mbili tatu, mimi nakuelewa. Tena yani kwa sababu we are best friends, lazima uniambie. Sitakuwa na shida ya cheating moja mbili tatu.
Wewe we we we.
Ukishakuwa na malengo ukaona I'm beneficial kuliko yeye, utamwacha, tutaendelea wote.
Hivi unavyonaga zile post kwa Millard Ayo sijui amnyonga mwenzake hivi unadhani ni sinema zile? Yaani nije yaani nije nianze, yaani nije mimi na kiwiliwili changu nianze, you know what, yes, 1 2 3 4 5 na wewe okay. But why then? Kwa sababu kwa jinsi unavyoongea maana yake wewe inabidi niwe mpole kwamba why that? Unakosa nini kwangu? Hivyo hivyo hivyo. But okay, nimekuja kuambia umekubali. Kumbe kuna kisu umekipeleka kwa muuza bucha kinanolewa na mashine. Siku mtoto wa watu nalala nategemewa na familia, asubuhi naamka nimepostiwa huko kwenye Wasafi. Aponzwa na ukweli wake. Hiyo ndo title. Unajua kuna title ukiziona unatamani usome intro nani kichwa ndiko ni aponzwa na ukweli wake.
Kweli upi?
Ukweli upi? Ndio aponzwa na ukweli wake. Huku na jamaa akavaa kibisho, huku na mdada mzuri aponzwa na ukweli wake. Mimi normalization. God hell no. Lakini inawezekana kaikubali huko mbeleni. So unajua bado tunakuwa, kikubwa tunaomba uhai na uzima.
Yeah, na ndio maana at first nikakwambia yani communication ni kitu cha natiliaga sana maanani. Yani if you communicate well with me, tuongee, you tell me everything. Tukishakuwa marafiki yani hivyo things hizi details details naniambia, nakuwa ni sina ile kwamba ni anxious kwamba ni kuna wale wengine wananificha, yani ukificha sasa unakuwa anxious, kwani anafanya nini? Kwani anafanya hivi? Vitu vingine naanza tena kuimagine. Sasa ukiwa uko very enclosed kwenye yani kucommunicate, uniambie vitu vyako, ukija kucheat unaanza kusema sasa kwa nini kuniambia moja mbili tatu kinauma, lakini ungekuwa open, I'm an open book, I will understand.
Niweke ahadi kwako, nitajitahidi na mimi nitaanza. Japo sio nitaanza kucheat no. Kwa sababu nilikuwa siko hivyo. Kwa hiyo I say kwamba nitajitahidi na mimi kuweka mazingira basi wewe unasema lakini hiyo issue ni ngumu jamani.
Wanaume ni hichi kitu nimeshakuja kukisikia na nimeona wanaume wengi wanakuwaga very hard in communication, yaani wanakuwa sijui nisemeje, wako Siri sana, wakimya, sijui niseme ni wakimya, sijui niseme ni siri, ila ni vigumu sana kuongea mambo yao kwa wanawake. Yaani vigumu.
Mimi wanaongea.
Unaongea?
Lakini naongea inategemeana pia na mtu.
Sasa in a girlfriend level kwamba ni sijui naonaje kwamba mnaona mtakuwa resisted sana mkiongea ukweli sana, mnaweza mkakimbiwa au inakuwaje?
Nyie ni watu basi, tunaishi na nyie tu basi. Wewe acha tu, yani mkakati uliopo wa sisi bila nyinyi au nyinyi bila sisi haiwezekani kuwaleta sisi kama nyinyi au nyinyi. Yani Mungu katupa siri kubwa sana, lakini tutafika. Angalia inaweza tumechoka sana.
Ila for sure. Yaani mimi ninachoshauri wanaume wengi wawe tuna communication nzuri. Communication tu, yaani hakuna mtu wanaume wengi wawe na communication nzuri.
Wanaume wengi wao, sio mimi. Usinishauri.
Hiyo inasaidia.
Tuwaombee.
Inasaidia sana.
Tuwaombee. Tuwaombee, tuwaombee, tuwaombee. Tufunge na maombi, tuombee. Inaweza ikawasaidia.
Kwa kweli.
Okay. Piece of cake.
But not everybody likes cake though.
Thank you.